Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Weka mikono yako juu. Kuna watu wengi Mungu ananionyesha walivyo, wanavyopita, walivyo na matatizo. Lakini nikisema nimuite mtu moja moja kama Mungu anavyonionyesha itachukua muda. Hivyo nataka nitakuwa natamka tu wakati naomba. Kama ni wewe utajua tu Mungu amekuona. Na ukiona Mungu amekuona ujue kwamba unaponywa. Ujue unafunguliwa. Weka mikono juu. Damu ya Yesu inanena mema, inanena. Damu ya Yesu inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, inanena. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Weka mikono juu kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako. Ni wakati wako pia kumpokea. Najua hatuna muda wa kuita watu hapa wote mbele, lakini muujiza namba moja ni kuwa na Yesu maishani mwako. Ni kupona kwako ni kuwa na Yesu. Hebu nyanyua mikono yako juu kama unataka kumpokea Yesu. Kila mtu nyanyua mikono juu, sema Bwana Yesu, nimefika kwenye hii madhabahu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninakuamini Yesu ya kwamba wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimesikia neno lako, nimesikia neno lako ya kwamba kuna mahali nimekamatwa, lakini Bwana, kabla sijaachiliwa, ninakukaribisha moyoni mwangu. Nimefanya mambo mengi ambayo sio mazuri, nikijua na pasipo kujua. Ewe Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa upya. Damu ya Yesu tenda mema juu yangu, ondoa tamaa, ondoa makunyanzi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Shetani, ninakukataa kwa kinywa changu mwenyewe, ninakukataa na ufalme wako na magonjwa yako na taabu yako na masumbufu yako. Ninampokea Yesu awe Muda hajaja nyumbani na hataki mawasiliano. Amekuwa akisimama kama mwanaume, yeye ndio mwanaume kwenye boma, na kuna saa anafika anachanganyikiwa. Ninamuona huyo mwanaume yuko kwenye chupa, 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 kwenye chupa. Napita sebuleni kwake, napita chumbani kwake, napita kwa aliyemkamata, napasua hiyo chupa, napasua hiyo chupa, hiyo inapasuka, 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 inapasuka. Endelea kunyosha mikono juu. Kuna watu wanaotoka, yuko mama amekata tamaa, amepoteza tumaini, amepoteza tumaini, hata amekuja kwenye hili kongamano amejitia tu moyo. Mungu amemuona, Mungu amemuona shida yako, Yesu ameona. Unasaidika sasa hivi. Kila madhabahu inavunjika, kila madhabahu inavunjika, kila madhabahu inavunjika.
In the mighty name of Jesus. Rapakasaka.
Robo.
Rabasika. Riposaka. Fire. Fire.
Wahudumu mwe karibu na watu.
Fire. Fire. Holy Ghost fire.
Nyosha mikono huku madhabahuni.
Holy Ghost fire.
Kuna nguvu itapita. Kuna nguvu itapita. Kuna nguvu itapita. Kuna nguvu itapita. Kila chupa aliyowekwa mtu, kila kiroho ya kichawi, kila mchawi aliyekamata mtu, yuko mtu miguu yake inawaka moto. Mwingine naona kwenye kisigino aling'atwa na nyoka. Ninaona wachawi wakiniambia tumemng'ata, hatutaki afanye kazi anayofanya, tunataka tumuue. Weka mikono juu. Huyo mtu popote alipo, nguvu za Mungu zinapita juu ya miguu, nguvu za Mungu zinapita juu ya miguu. Ninakataa mauti ndani yake, ninakataa mauti ndani yake, nakataa mauti kwenye ardhi, nakataa mauti. Yuko mwingine kwenye ndoto aliota anazini, anazini. Naona pepo likiniambia tumekamata kipawa chake, tumekamata kipawa chake. Yuko mwingine ana karama za kuona, akiota ndoto lazima itimie, akiota ndoto lazima itimie. Ninaona madhabahu ya nyoka weusi wakiniambia tuko kwenye boma ya kwao, tuko kwenye boma ya kwao. Yeye ni nabii, ana karama za kinabii, tunavita naye, tunavita naye. Yeye ni mlinzi wa familia, saidieni watu. Unaona, unaona, saidia mpaka kwa nyuma. Ana karama za kinabii, ana karama za kuona. Angalia, ni wengi, ni wengi, ni wengi mpaka huko nyuma. Ana karama, akiota ndoto lazima itokee, akiota ndoto lazima itokee. Unaona bahari ya Tanga, unaona bahari ya Dar es Salaam, wakiniambia tunaiba nyota zao, tunaiba vipawa vyao, tunaiba nyota zao. Nasema warudishe sasa. Bado, bado, weka mikono juu. Nataka niseme hivi, leo ni saa ya kurudisha vipawa vya watu. Nyosha mikono huko mbele, nyosha mikono huko mbele. Bado Mungu ananitembeza kwenye vitanda vya watu, ananiambia angalia walinzi walivyo wengi, angalia wako watu kama 15 wakiota kitu kinatoka, na wakiota ndoto hawasahau, hawasahau. Wana karama za kipekee, wao ni walinzi wa familia na wana uchungu na familia. Mungu ananiambia angalia, mbele yao baraka ni nyingi, mbele yao baraka ni nyingi, lakini wamekamata. Angalia, nimeficha kiti, angalia sifiche kiti. Nasema madhabahu yoyote, nasema madhabahu yoyote, nasema madhabahu yoyote, hicho kipawa mlichokamata ninaongeza fire, nasema moto unapita. Weka mikono juu. Yuko mtu ana karama za kuona, akiota kitu lazima kitokee, lakini kwenye tumbo lake kuna kitu kinamvuta, kuna kitu kinamvuta kwenye kitovu. Ninaona maagano na chakula alicholishwa kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, wakisema yeye ana nguvu ya kuomba, tutapasua macho. Na sasa hivi akiota hajui ameota nini, na haitimii kitu alichokuwa anaota. Angalia, malaika anamsaidia, maana amezingirwa, ana vita ya kubeba familia, ana vita, ana vita. Hicho kipawa alichokamata, hicho kipawa alichokamata, walichokamata baharini, walichokamata kwenye kona za barabara, walichokamata usiwe mwombaji, malaika anapita kurejesha, malaika anapita kurejesha. Nyosha mikono huko, sema kipawa changu kiachiliwe. Sema kwa sauti, kipawa changu kiachiliwe. Wewe uliyekamata, achia, achia. Sema kwa sema, achia. Yuko mtu anamwombea mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza aliwahi kujaribu biashara mbalimbali zimegoma. Sasa hivi namuona yuko kwenye pombe, kwenye tumbo la mama yake kuna mlinzi, kuna dada akiota kitu lazima kitokee, na Mungu anasema ni mlinzi wa familia, lakini ameshambuliwa, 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 maana ana karama za kuona. Nasema kipawa kilichokamatwa, kipawa anga, wako wengi. Mungu anasema wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi. Wachawi wanahaha,
Akikamata pesa hazifanyi kazi. Saa hana pesa, wana amani, wana amani. Ninaona madhabahu ya nyoka kwenye ardhi ya kwao ikisema walikuwa na akili, wana bidii, sisi ndio tumekamata, tumekalia. Waliwahi kufuga, hiyo mifuga imesorota. Waliwahi kufuga mpaka miradi ya kuku, miradi ya kuku naona imefyekwa. Ninasikia sauti ikiniambia warudishe, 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 maana wana kipawa, wana vipawa, wana vipawa. Ndio hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono iliyokamatwa, kemea ya mikono ya angalia, angalia watu wengi kwenye mikono, kwenye mikono, vipawa vya mikono, vipawa vya kumiliki vitu, vipawa vya kumiliki kazi, vipawa vya kumiliki. Angalia, angalia, kuna mtu kwenye mikono yake ana mikono ya ufugaji, ana mikono ya ufugaji. Na naona mwanamke anayeniambia mimi ni jirani yake, ninamshughulikia. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Watoto wake ni wajanja, kwa nini wasome? Kwa nini anapendana na mume wake? Nimefuruga, nimepita kwenye mlango wa ndoto. Angalia malaika anapita, kimbia, saidieni watu, kimbia. Wewe uliyekamata kipawa chake, hautamkamata leo, hautamkamata leo. Malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita. Kila kipawa kilichokamatwa kinaonyesha sasa hivi. Yuko mtu amejenga nyumba za block, naona kwenye msingi nyoka amekaa, nyumba hiyo haijapauliwa bado. Naona madhabahu ikiniambia tumekaa kwenye msingi na hali ya uchumi ni ngumu, hali ya uchumi imekuwa ngumu tangu amejenga hiyo nyumba. Ninaona madhabahu inasema tutahakikisha watamaliza, tutahakikisha watakufa. Nasema afi mtu, nasema afi mtu, awe mwanaume awe mwanamke, wanainuka kwa jina la Yesu, wanainuka kwa jina la Yesu, wanainuka. Naona nyumba iliyopauliwa ambayo imepanda kwenye lenda, sioni ikipauliwa. Namuona mwanamke kwenye bahari ya Tanga anatembea juu ya bahari, ananena maneno haya: mbona wana akili, mbona wanaharibu vitu vyangu? Kama sio mwanamke ningeshamuua mume wake. Kuna vitu vinatembea kwenye miguu kama siafu kwa huyo mwanaume na kwenye familia. Nasema malaika pita, kila anayesikia sauti yangu anafunguliwa na kuwekwa huru, anafunguliwa na kuwekwa huru, anafunguliwa na kuwekwa huru, anafunguliwa kwa jina la Yesu, anafunguliwa kwa jina la Yesu. Nyosha mikono ulikotoka, kuna vitu vinaharibika. Wako watu watatu wana shida kwenye miguu, wana shida kwenye miguu, wana shida kwenye miguu. Yuko mwanaume anafanya kazi mahali na sasa hivi hajaenda hiyo kazi, maana tatizo la miguu. Wako kama watatu, sio moja, wako kama watatu. Ninaona madhabahu inayosema tutawaua, tutawaua, tutawaua. Hatukutaka wafanye hizo kazi, hatukutaka wafanye hizo kazi, hatukutaka wafanye hizo kazi. Angalia, angalia, kama ni wewe, nyosha mikono juu, utasikia miguu yako inawaka moto, utasikia miguu inawaka moto. Navua kila mauti, navua kila mauti, navua kila mauti, navua kwenye miguu, navua kwenye miguu, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu ya biashara, miguu ya ndoa, miguu ya kuolewa, miguu ya masomo, miguu ya uponyaji, miguu, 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 miguu. Hebu vua, vua, vua mauti kwenye miguu, vua mauti kwenye miguu. Sema tu navua, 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 vua roho ya umaskini kwenye miguu, vua, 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 vua. Sema navua roho ya kutomiliki chochote walichoingiza kwenye ndoto, chochote walichoingiza kwa vyakula, chochote, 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 nasema hakitaendelea tena. Yuko mtu anaumwa na tumbo, shika tumbo hilo, hiyo roho iliyoingiza tumboni kinatoka sasa, kinatoka sasa, kinatoka sasa. Chochote walichokulisha kinayeyuka sasa, kinayeyuka sasa. Yuko mtu amepewa mzigo wa kubeba wadogo zake, yeye ni mzaliwa wa kwanza, ana mzigo na wadogo zake, na wadogo zake wanashambuliwa.
Kwenye ndoa, yuko kwenye ndoa, yuko kwenye ndoa, yuko kwenye ndoa. Ninaona mauti, ninaona jeneza kwenye ardhi yake, nikisema tukimuua yeye tumeshamaliza kila kazi, tukimuua yeye tumeshamaliza kila kitu. Ninaona mtu anayetumia roho ya Freemason aliko huyu mtu ana karama za kuona, alikiota kitu lazima kitokee, lakini ameshapambana na vita, ana vita ya ajabu, ana vita ya ajabu, ana vita ya ajabu. Nasema pokea macho, nasema pokea macho yako ya kuona, pokea nguvu. Yuko mwingine amesimamishwa kwa niaba aombe kwa ajili ya wazazi, kila akikumbuka wazazi anasikia uchungu, kila akikumbuka wazazi anasikia uchungu. Mungu anasema yeye ni Esther ya familia. Pokea mwanangu nguvu, pokea nguvu, lazima kusudi la Bwana litimie. Wako kama watatu wanaombea ndugu zao ambao ni walevi, hawa hapa nawaona nyota zao zimepelekwa baharini, zimepelekwa baharini, zimepelekwa baharini. Walikuwa na akili lakini wameshaibiwa. Nasema hizo akili ziachiliwe. Yuko mama anamwambia mzaliwa wa kwanza hana kazi, hana kazi, anasema Mungu mpatie kazi. Nyosha mikono juu, wanapokea popote walipo, wanapokea popote walipo. Pokea kwa jina la Yesu. Ni haki yao wawe na kazi, ni haki yao wawe na kazi, ni haki yao wafungue biashara. Yuko mtu kwenye mikono yake naona ndani yake kuna duka kubwa, amekuwa akitamani kufungua duka, amekuwa akitamani kufungua duka, na amekuwa kwenye hayo maombi, sio ni ya maombi ya muda mrefu, akimwambia Mungu nipe kazi yangu, Mungu nipe kazi yangu, na ndani yake ana kipawa cha biashara. Mungu ananiambia tamka, tamka, anapokea, tamka, anapokea. Amekuwa akiomba apate mtaji. Pokea mwanangu mtaji, uwe mwanaume mwanamke, uwe kijana uwe mama, pokea huo mtaji. Ni haki yako kupanuka, ni haki yako kuinuka. Receive now, receive now, receive it now, katika jina la Yesu.
Nyosha mikono. Yuko mtu anamwombea mume wake, ninamwona mume wake,
Nyuma ya mume wake kuna kahaba akiniambia nimemweka kwenye chupa, nimemweka kwenye chupa, nimemweka. Angalia, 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 hawana amani kwenye ndoa, na huyo mwanaume haji nyumbani na hata hawasiliani, na akitokea akaja nyumbani ni furugu. Angalia, namuona mwanamke nyuma ambaye anashika ilizi akiniambia nimemweka kwenye chupa, hapumui, hapeleki maendeleo nyumbani. Nitahakikisha na mvuno, nitahakikisha na weka mikono juu, nikiwa naongea hivi vyupa vinapasuka, vyupa vinapasuka. Kuna watu wakitoka hapa watapokea simu za baraka, kuna watu wakitoka hapa watapokea mesa za heshima. Rapapa yatara. Yuko mtu wake sahihi amekamatwa, ambaye alipaswa amsaidie amvushe jambo fulani, amsaidie kwenye kazi fulani. Huyo mtu akitaka kuja amepigwa, roho ya giza asionekane, na ilo giza mbele yako. Huyo mtu akutafute sasa, kwenye hiyo kazi akutafute, kwenye hiyo ndoa akutafute, kwenye mahusiano akutafute, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Huyo mwanaume uliokamata fahamu akifanya kazi adumu kwenye kazi. Natamka yuko mwanaume akifanya kazi adumu kwenye kazi, ametupiwa roho ya kutodumu na roho ya kutoendelea. Kama ni mume wako, kama ni wewe, weka mikono juu. Natamka roho ya mauti toka, natamka roho ya madeni toka, natamka roho ya mauti toka, toka kwa jina la Yesu. Yuko mtu hapa ana karama za uimbaji, ana kipawa cha uimbaji ndani yake, ana karama za uimbaji. Mungu anasema ni mwimbaji wa siku zijazo, kuipitia yeye, na akisikia waimbaji wanaimba, anasikia ndani yake kuna chemka, anasikia ndani yake kuna chemka. Kuna saa akitaka kuimbisha wimbo wote anasikia uoga. Shetani achake hicho, shetani achake pawa hicho, shetani achake pawa hicho, achake pawa, achake pawa, achia. Maana ni mwimbaji wa siku zijazo, ni mhubiri wa siku zijazo, katika jina la Yesu.
Nyosha mikono kwa sababu ya muda. Uachi, kwa nini uachi? Kwa nini uachi? Kwa nini uachi? Eh? Kwa nini uachi? Kwa nini uachi? Wewe nani? Mimi ni Elisha. Kwa nini? Wewe nani? Kwa nini uachi?
Achiwi.
Kwa nini achi mtu?
Achiwi.
Kwa nini achi mtu? Huyo amekukosea nini? Umekamata nini kwake? Umekamata nini kwake?
Unamwajije malikia?
Eh?
Hakuna.
Wewe ni nani?
Hakuna.
Wewe ni nani?
Mimi ni malikia.
Malikia wapi? Wewe ni malikia wapi? Malikia wapi?
Usiongelee habari ya maisha yake. Acha.
Malkia umemkamata wapi? Baharini wapi?
We, usitikise moto. Achiwi huyu.
Huwa mnamtumia afanye kazi gani?
We.
Huwa anaenda kufanya kazi wapi?
Mimi ndo mume wake naongea, we nani?
Wewe ndo mume wake.
We nani? Mimi ndo mume wake.
Ndo unaongea.
Yes.
Umemfanyaje huyu dada?
Oh, we. Oh, nimekabidhiwa siku nyingi. We nani?
Umekabidhiwa na nani?
Oh, we. Yeah. Huyu tunampenda. Oh,
Kwa hiyo mnamtumia kuzalisha baraka, kuzalisha nini, kufanya nini? Mnamtumia afanye nini?
Yaani huyu ni faida kwetu. Tukimwachia tutapata hasara kubwa.
Mtapata hasara kubwa.
Sana.
Huyu mnamtumia kupata nini? Utajiri au ni nini?
Ndio.
Kwa hiyo nyota yake mmempeleka wapi? Baharini, chooni, wapi mnamtumikisha? Au kwenye biashara?
Kaburini, kaburi la bibi yake.
Kaburi la bibi yake.
Yeah. Hatumwachi. Yuko huko mbali.
Kwa miaka mingapi?
Oh! Yaani sinioji. Mimi ndo mume wake. Nimepewa siku nyingi, nimemuoa nayo miaka 25. Sasa nyie mnakuja kusema mnamtoa nani nyie? Mnaanzaje kwa mfano?
Umetoa sadaka kiasi gani kumtesa dada huyu? Umelipa shilingi ngapi kuzimu?
Damu, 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 damu.
Damu ya mtu, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya nini?
Tumetoa damu nyingi.
Damu ya nini?
Tumetoa mpaka za binadamu.
Kwa hiyo mliua watu?
Hapana. Tunamfaidi tu yeye. Hatutaki afanikiwe.
Nyosha mikono hivi. Mnajua mnaongea na nani? Leo mnamwachia huyu. Nyosha mikono, nyosha mikono nimalize.
Paka
Nyosha mkono kwangu, nyosha tu mikono kwangu.
Paka alipe gharama zetu tulikabidhiwa.
Nyosha mikono mpaka kule nyuma, nyosha kwangu. Baba, natakasa hizi mikono. Yeyote aliyekamatwa, yeyote aliyekamatwa, yeyote aliyekamatwa, yeyote aliyewekwa kwenye chupa. Ninaenda Nairobi, namuona Mungu ananiambia angalia huyo mwanamke, angalia mwanamke yuko Nairobi, angalia chupa, kachupa fulani amewekwa. Na Mungu ananiambia pasua, pasua, hana maendeleo huko. Tangu ameenda huko hakuna maendeleo, hakuna maendeleo. Mwingine naona anaonyeshwa mpaka wa Kenya Nairobi. Mungu anasema angalia watu walioko Kenya, angalia wakeza, angalia boma zao nyoka walizotawala. Wananena kwamba hawatarudi na chochote. Wengine naona wanauma vichwa, wanauma vichwa wakiwa kule Nairobi. Sauti inaniambia wanatakiwa wafe, wanatakiwa wafe. Nasema afe mtu, kila mauti iliyoandaliwa, afe mtu, afe mtu. Naona gari inaleta mtu kutoka juu ya Kenya. Mungu anasema zuia, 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 zuia. Ninaona boma za watu walioko Kenya. Mungu ananyosha Kenya, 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 Kenya. Kila madhabahu ya mauti inaona mtu afe. Namuona mtu mwanaume anajitahidi kuleta maendeleo, lakini naona madhabahu inayofuatilia kule Kenya, na kwenye kazi anayofanya kuna vita, kwenye kazi anayofanya kuna vita, kwenye kazi anayofanya kuna vita. Natuma radi za moto, hafi mtu kwa jina la Yesu, hafi mtu, hafi mtu, hafi mtu.
Nyosha mikono mtamke niondoke.
Hebu sema napokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Napokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Kila aliyenitesa leo aniachie.
Leo aniachie.
Leo aniachie.
Leo aniachie.
Ninaona binti, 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 binti yuko kwenye level ya masomo. Ninaona mwanamke kabrini akiniambia umenitenganisha, lakini kuna mwanamke mwenzangu mchawi bado yu hai. Nimempa mamlaka amfuatilie huyo binti. Nimempa mamlaka afuatilie huyo binti, na atamkamata kupitia maziwa. Atamkamata kupitia maziwa. Wewe mwanamke ana uchawi wa kurithi huyo. Ana uchawi wa kurithi huyo. Nasema achia mpaka digrii yake, achia mpaka akili yake, achia mpaka miguu yake ya kuinuka, achia kwenye kitofu
Kwenye kitovu kuna agano, kwenye kitovu kuna agano, kwenye kitovu kuna agano. Nyosha mikono kwa ajili ya muda. Kesho tutakutana, kesho tutakutana, kesho tutakutana. Nyosha mikono. Baba, natakasa hizi mikono, naachilia uponyaji kwenye hizi mikono, naachilia uponyaji kwenye miguu ya watu katika jina la Yesu. Aliyeshika picha, aliyeshika mahitaji, aliyeshika chochote, anahitaji neema, anahitaji neema. E Bwana, naamuru madhabahu ya nyoka iliyojificha, iliyojificha kwenye misingi ya nyumba, iliyojificha getini, chochote kilichojificha, naamuru sasa kikatoweke, naamuru kikatoweke, naamuru kikajitokeze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe mauti uliyejificha, tunakukamata kwenye anga, tunakukamata, tunakukamata, tunakukamata. Naona mtu amejenga nyumba, kwenye dirisha kuna pepo kama ndege linagonga gonga usiku, na mtu akitaka kuamka kuomba anaona kama kuna mtu anasimama mbele yake na anasikia hofu, anasikia hofu. Ndani ya huyo mtu kuna kipawa pia, kuna kipawa cha pekee. Haya, kimbia wewe, kimbia wakuachie, kimbia wakuachie. Wewe pepo uliyekaa kwenye dirisha kama kwa sauti ya ndege, kwa sauti ya ndege, kumbe unajua akiomba kuna vitu vitaharibika. Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Yuko dada mahali hapa, ameolewa kwenye ndoa, namuona mwanamke aliyekufa kaburini. Kuna saa anaona anamuita, anasikia sauti ikimuita kaburini. Kwenye hiyo boma kuna mwanamke mchawi anasema, sikutaka huyo dada aolewe, nitaka olewe na kijana wangu. Kwa nini ameolewa? Niko kaburini, niko kaburini, namuita, nasema achia chochote unachomlisha, chochote unachomtaka kinaharibiwa sasa hivi nakyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Nyosha mkono mpaka kwa nyuma. Kuna mtu Mungu ananionyesha yuko hapo karibu na mlangoni, anatembea na fimbo, anatembea na fimbo. Kwenye paji la uso ninaona maneno aliyonenewa wakisema, tunamlaani, tunamlaani na tunamlaani afe awe kilema. Kama kuna mtu yuko hapa na fimbo, weka tu fimbo zako chini. Mungu anakutakasa sasa hivi. Mungu anaondoa roho ya mauti iliyotupiwa. Nyosha mikono juu. Kama unaumwa miguu, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Naita nguvu za Mungu zikuguse. Pokea nguvu za Mungu sasa. Shika tumbo la huyo dada, shika tumbo la huyo analala chini. Haya, toka. Achia kipawa, achia maisha yao. Sauti za kuzimu kama ndege. Na yang'oa sasa. Haya, moto. Haya, nawasha moto. Nawasha moto ndani yenu. Nawasha moto ndani yenu. 1, moto unawaka. 2, moto unawaka. 3, moto unawaka. Unaona huo moto? Unaona huo moto? Unaona huo moto? Mtawasha huo moto. Mtawasha huo moto. Sogezeni hapo, acheni, wacheni kabisa. Walazeni chini, walazeni chini. Walazeni chini, walazeni chini. Kuna moto utawaka. Walazeni chini, walazeni chini. Sitaki kupoteza time. Siataki mtu bila kufunguliwa hapa. Walazeni chini, walazeni chini, walazeni chini. Sogezeni huyo, sogezeni huyo. Lazeni huyo, lazeni. Fungeni miguu yake tu. Wacheni, wacheni, pelekeni kwenye mti huo. Nyosha mikono huko. Haya. Nyie mliokaa kwenye miili hii. Haya, moto unawaka. Unaona moto? Unaona moto? Usimpa funguo. Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Come out! Come out! Naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Asija na kuamuru utanyanyuka. Na kuamuru utanyanyuka. Na kuamuru utanyanyuka. Na kuamuru utanyanyuka. Fire! Hebu kila mtu aseme fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kwenye hicho kitofu, kwenye hicho kitofu, nang'oa maagano kwenye tumbo la mzazi, kwenye damu ya hedhi, nang'oa maagano. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kuzimu inawaka moto. Namuona mwanamke anakimbia nje na madhabahu yake ya kichawi na chungu yake ya kichawi, akiniambia niachie huyu, niachie, sikuachie, ninakupiga kwa miali ya moto. Sogeza huyu asifunike kichwa. Moto unawaka sasa, moto unawaka. Sogezeni hapa, sogezeni hapa, wanakufa leo, wanakufa leo, wanakufa leo.
Kwa jina la Yesu.
Elisha niache. Mnajua na jina langu? Eh? Mnajua na jina langu? Nani amewambia jina langu? Eh? Nimwache mtoto. Nimwache mtoto. Kwa nini mwache?
Mwache.
Eh?
Mwache.
Eh? Nyosha miguu ulikotoka.
Huu moto unaowaka hapa, waka kule ulikotoka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Unafahamu jina langu, usinipoteze time.
Ulitaka kuniua hapa madhabahuni na mawe. Unanitafuta nini wewe? Wala
Bala. Na nyie ni wapumbavu shede mnyie.
Sijui nguvu umezitoa.
Hujui nguvu nimezitoa.
Sitaki.
Hutaki nini? Nishike tumbo la huyu.
Afunguke.
Huyu hapa. Sogeza, sogeza, sogeza. Pelekeni kwenye kiti huyo. Pelekeni kwenye kiti huyo. Haya, kwenye hilo tumbo. Kwenye hilo tumbo. Kwenye hilo tumbo. Kwenye hilo tumbo. Wewe mwanamke anakuona mchawi unayefanya kazi majini uliotuma kumtafuna, eh? Umwacha kwa sababu gani? Eh? Eh?
Tunaua wote.
Mnaua?
Familia nzima.
Kwa nini mnaua?
Tunaanza wanaume.
Eh?
Yaani mwanamke.
Eh?
Ana kiherehere mtoto.
Kwa nini mnaua? Kwa nini mnaua?
Tunamuua.
Eh? Mnaua kwa sababu gani?
Tunahakikisha tumewaua.
Mnaua.
Wacha tuwaue.
Kwa nini mnawaua? Wamekosea nini? Eh? Kwa nini mnawaua? Wamekosea nini?
Umeshanidegeza.
Eh? Okay. Nyosha mikono tuondoke. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Na hesabu mpaka 7. Nyie mashetani, madhabahu yenu na yaua nikiwa hapa. Baharini napita, kwenye makaburi napita. Damu ya hedhi mliotumia na walipa damu ya Yesu. Na walipa damu ya Yesu. Damu ya hedhi mliotumia. Damu ya hedhi mliotumia. Eh? Eh? Eh?
Ngoja.
Eh?
Ngoja.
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 Kwa nini?
Ananiambia nisiongee.
Eh? Eh?
Nisiongee.
Unaambia usiongee. Sasa nalipa damu ya Yesu. Nalipa damu ya Yesu. Nalipa damu ya Yesu. Hiyo damu mliohalalisha. Sema. Eh?
Nasema hivi, tukishamuua, tunamuua mwanamke ana kiherehere, tukishamaliza.
Eh. Okay, ngoja nimalize kazi yake. Nyosha mikono niondoke, niwatamkie baraka. Na hesabu mpaka 7, nitamke baraka niondoke. Moja, malaika leta moto, leta moto, leta moto. Shikeni juu matumbo yao, shikeni matumbo yao, tuko kwenye maagano. Moja, malaika pitisha moto. Unaona huo moto? Tangaza huo moto. Kauli ni moja, amri ni moja. Ya pili, madhabahu yote ya kichawi, madhabahu yote ya kichawi yanakufa. Ya tatu, ya nne, sogezeni hapa. Na waua hawa, hawa lazima wataachiliwa. Lazeni chini hapa. Hakuna shida kuumizwa mtu hapa. Haya, hapa hapo. Lazeni huyo, fungeni miguu, sogeze na huyo, sogeze na huyo. Haya. We, kwanza nawatisha mkiwa kwenye hiyo mili. Sitaki mnyanyuke, na mkinyanyuka na wachoma visu. Kwa mamlaka yeye, mnaelewa mamlaka ilivyo. Wache, wache, wache. Mkiwa mmelala hivyo hivyo kwenye miili ya hawa watu, sijakuamuru ujifungue. Moto unawaka kwenye hizo mikono. Moto unawaka kwenye hiyo mikono. Hakuna kunyanyuka, mwacheni. Hakuna kunyanyuka. Na hesabu mpaka 7. Kifo kinakuja. 1, 2, 3, 4, 5. Malaika pitisha operation. Pitisha moto kwenye vitovu vyao. Pitisha moto kwenye vitovu vyao. Moto wa damu ya Yesu. Pigeni kelele. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, rudini mlikotoka. Piga kelele. Piga kelele. Ndio, bado ndio. Ndio. Ya sita, ya sita kwenye vitovu naingiza moto, kwenye vitovu maagano ya damu ya hedhi mliotumia. Ya sita hiyo, ya sita, ya sita, ya sita. Nakuja ya saba, nakamata vidole vya pete, nakamata ndoa zao, nakamata maagano mliowaingizia kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, na watoa makaburini. Nikisema 7 mnakufa, mnakufa, mnakufa. Ya saba mnakufa, ya saba mnakufa, ya saba mnakufa, ya saba kufa. Out, wache. Wache, nyosha mikono. Baba, asante. Hawapendi kuwa hivyo walivyo. Natamka ufahamu wa urejeshwe. Pokeeni fahamu zenu. Nafsi zenu zilizokuwa zinatumikishwa zimerejeshwa. Pokea katika jina la Yesu. Funguka. Nyosha mikono juu. Natamka ya kwamba nguvu za Mungu ziwe juu yako. Damu ya Yesu ikutangulie. Uliyekuja unaumwa, uliyekuja umekata tamaa, ardhi hii imefufiwa na nguvu za Mungu. Maneno yaliyohubiriwa hapa yawe ndani yako sasa. Maadui zako wakupishe kuanzia sasa, wakuheshimu kuanzia sasa. Kila nyota iliyokamatwa naamuru katika kurudi kwako nyumbani, upokee simu za urejesho za baraka za neema. Pokea, shangilia kama unasema amen. Ninakukabidhi nguvu za Roho Mtakatifu tangu sasa. Pokea macho yako ya kuona.
Jumamosi tutakutana hapo ukishuhudia na Jumapili. Mungu akufikishe salama, tuonane kesho, tujitahidi kuwahi ili kwamba tuweze kutoka mapema.
Nyanyua huyu, nyanyua. Nyanyuka mwanangu, usilie. Nyanyuka. Nyanyuka usilie. Unalia nini sasa? Nyanyuka usilie. Simama. Simama. Usilie. Usilie. Kwa nini hujui? Usilie. Kwa nini? Kwa nini?
Yesu, mimi sijui nipe Mungu wangu ni.
Kwa nini mama?
Niache tu mimi.
Ulikuwa wapi mama? Ulikuwa unajisikiaje?
Baba yangu niache.
Kwa nini mama?
Mimi Mungu ni
Ulikuwa wapi?
niko kama naona nimekufa sijazikwa tu.
Ulikuwa wapi? Hebu niambie.
Niko wapi mimi? Nikashindwa mimi.
Eh?
Tokea tena nataka kuja nikashindwa.
Ukashindwa. Ulikuwa unajisikiaje ulivyokuja?
Bwana, sikia mwili nzito, nina mtoto nimerudishwa shuleni anaumwa. Na nina mwingine tu anaumwaga tu.
Usijali, Yesu amekuona. Shika tumbo lako. Mara moja shika tumbo lake. Shika tumbo lake. Tangu sasa natamka uponyaji kwa uzao wa tumbo lako. Mauti iliyoko inatembea nimeondoa tangu sasa. Pokea nguvu ya Mungu mwanangu. Umefunguliwa na hili kongamano limekuja kwa ajili yako. Ninakupa amani ambayo uko nayo. Naona watoto wako wanarejeshwa, hawatatumikishwa tena. Receive now. Pokea. In Jesus name. Shika tumbo la huyu, shika tumbo la huyu. Anaitwa nani huyu? Rose ametokea wapi? Ametokea wapi? Eh? Mtu mwenzako. Nisikie unachekesha pete. Mbona wanatumikishwa hawa? Haya, moto unawaka. Nasema kila madhabahu yoyote ya kuzimu na ya nyoka ambayo imemiliki maisha yao haitamiliki tena. Nishike kidole cha nani kitofu chake.
Naagiza kila agano, roho za malikia wa kuzimu na yavunja kwa moto.
Keteni mahali, keteni peni kwanza, keti mahali apate nguvu. Nishike kidole cha pete, kidole cha pete ona. Haya, kwa nini hamtaki? Mpeni kiti akae mama kwanza, mpeni kiti. Uweni na huruma na watu. Kwa nini tukuache? Kwa nini tukuache? Kwa nini tukuache? Kwanza mko wangapi? Mko wangapi? Eh? Mko wangapi? Mko wangapi? Eh? Wengi. Ukisema wengi mko taja idadi yenu. Eh? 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 Usinipotezee tena, nataka niondoke hapa. Eh? Kazi mnayofanya kwa dada nini? Kazi yenu kubwa, kwa nini mko hapa? Mnamtumikisha wapi? Eh? Mnamtumikisha kwa lipi? Eh? Mmemuoa? Mmemuona? Mmemuona kuwa sema haraka, mmemuona kuwa eh? Mmemuona eh? Mmempa nini? Eh? Na kuamuru tumia koo zake vizuri. Sitaki nipoteze time hapa. Kwa nini mnakaa kwenye mwili? Eh? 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 Mmekamata kitu gani kwake na mnamtumikisha kwa ajili ya nini? Nishikie kitu nani kichwa tusi. Haya, unaona moto? Moja, naamuru afunguliwe sasa hivi. Utamwachia katika jina la Yesu. Eh? Umetumia damu yake?
Damu ya nini? Damu ya hedhi. Eh? Ya kitofu. Mlichukuaje damu ya kitofu? Eh? Mlimtoaje? Alipozaliwa. Kwa tangu amezaliwa mmemteka. Leo ni nani uliyemteka? Ni mwanamke, mwanaume, ni eh? Wajina wake. Ah, wajina ndio uliyefanya kazi hii. Kwa hiyo umeunganishwa kwenye jina. Na kazi yake huyu mlitaka afanye nini? Eh? Kuwa bubu. Kwa kutakiwa kuongea. Huku kuku. Okay. Funga kinywa. Funga kinywa. Funga kinywa sasa. Muda wako wa kuongea umekwisha. Moja. Ongea sasa, ongea, ongea, ongea. Toa hiyo mic. Eh?
Tukakataa kumuua akiwa mchanga. No, no, no.
Mlikataa kumuua akiwa mchanga. Ehe.
Tukamwacha maana anayo nyota kubwa.
Mhm. Kwa hiyo mlikuwa mnataka kumuua akiwa mchanga.
Akawa
Mkamwacha kwa sababu alikuwa na nyota. Kwa hiyo sasa hivi ndio mnataka kutumia nyota yake kufanya kazi.
Tunatumia.
Sasa hivi mnatumia wapi? Dukani wapi?
Yeye yuko Singida.
Kwa hiyo huyu yuko Singida. Anatumika Singida. Kwa hiyo nani anakaa ndani yake? Ni majini.
Bibi yake.
Bibi yake. Kwa hiyo kwenye mwili amekaa bibi. Kwa hiyo yuko Singida. Kule Singida anazalisha nini? Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani? Sema haraka.
Huyu. Huyu kitovu chake Kiko kwenye kaburi la bibi yake.
Kiko wapi? Kitovu kiko kwenye kaburi la bibi yake. Kwa hiyo bibi yuko ndani ya huyu, kitovu kiko Singida. Kwa hiyo huyu yuko Singida.
Bibi na bibi yake. Nimwambia
Asiolewe. Kwa hiyo mkataba ilikuwa hataki kuolewa na ameolewa. Oho. Kwa hiyo yuko kwenye ndoa na hataki kuolewa. Alitakiwa kufanya nini?
Kwa sababu tuliona atakaolewa ataolewa na mwanamume mwenye tajiri.
Eh?
Tukaharibu maisha ya mume wake.
Maisha ya mume wake. Kwa sababu hamkutaka olewe. Yaani kwa hiyo maisha ya mume wake yameharibika kwa sababu huyu hakutakiwa kuolewa, yuko kwenye agano. Oho. Nawatesa. Nawatesa sana. Sasa natuma malaika Singida. Nafsi ya dada huyu iletwe. Na tunavunja agano la kutolewa. Kumbe yuko kwenye ndoa na haruhusiwi kuolewa. Ninavunja maagano sasa. Napitisha moto katika jina la Yesu. Napitisha moto katika jina la Yesu. Napitisha moto kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inayo mema ivunje maagano ya vitofu, iondoe maagano ya kuzimu katika jina la Yesu. Adui wa msalaba toka, achia. Madhabahu ya bibi na yavunja sasa, na yavunja sasa, na yavunja sasa. Nipe mkono wako, nipe mkono wako. Moja, peleka kwenye kitofu. Moja.
Huyu tukimwacha
Haya, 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 haya. Haya, unaona moto? Unaona moto? Huyu ukombozi unaanza. Leta mkono wake tena. Haya, peleka kwenye kitovu. Haya, naleta moto, pokea moto. Haya, funga kinywa, funga kinywa.
achana na achana na
Funga kinywa kwa jina la Yesu. Nipe tena mkono. Peleka kwenye paji la uso. Naamuru shetani, mapepo, mizimu ya bibi. Out. 1 2 3.
hatumtaki.
Nipe mkono wako.
Tunaenda lakini akikanyaga Singida tunamuua.
4. Nipe mkono wako tena. 5. Shika kitovu chako. Haya, unaona moto? Kwa jina la Yesu Kristo, funga kinywa na utoke. Funga
Hatumtaki.
Na utoke tena. Funga kinywa na utoke tena. Funga kinywa. Ya sita. Aya, unakufa. Sitaje kupoteza time. Ya sita, ya saba. Out, macheni.
Baba, shika moyo wake. Baba,
Narudisha uhai wake sasa, na nguvu zote za kuzimu zipate kuteketea in Jesus name. Kwenye kifua hicho na yaua.
uwe free. Anaitwa jina lake nani? Rose. Rose, funguka mwanangu, usilie mama. Funguka tangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Mpeni kiti, atapata ufahamu. Mwambie kuna vifungo, ana vifungo vingi. Yuko kwenye ndoa, haruhusiwi kuwa kwenye ndoa, na kitawatesa na kitawamaliza.
The mighty name of Jesus. Natamka, naachilia uponyaji, naachilia neema. Kuanzia leo nguvu za Mungu zianze kufanya kazi katika ardhi hii. Baba, unawapenda watu wako. Chochote kilichonenwa, chochote kinachofanya kazi sasa, ardhi, zungumza katika ulimwengu wa roho. Ninaachilia moto na uwezo wa kimungu itembeao kwa kasi. Ninafungua malango yaliyofungwa kuanzia leo. Nyoka na madhabahu za kuzimu za nyoka, wewe uliyenena vitu hivi, ninakurudishia vitu vyako. Ardhi ile nafunika katika nguvu za Mungu, moto ukawake kuanzia leo. Natuma nguvu ya Mungu irudi katika anga yenu. Amen.
Mpeni maji. Mungu awabariki. Asante Bwana kwa sababu ya wewe ni mwema. Nguvu zako zinadumu milele. Tukufu na heshima ni za kwako. Amen.